Mpenzi mtazamaji, kama ndio kwanza nafungua channel yako ya Tifu TV, tafadhali subscribe ili uwe wa mwanzo kupata video zetu mbalimbali za ndani na nje ya nchi. Share video hii bila ya kusahau kudondosha comment yako, kwani ni muhimu sana.
Hili nasema wote tulio kwenye vyama vya siasa, vyama makini, lengo letu ni kushika dola ili tufanye mazuri zaidi, na si mengine, ni maendeleo ya wananchi. Kwa hivyo wewe kwenye chama chote kile, lengo lako ni kushika dola ili uweze kufanya mambo mazuri, maendeleo makubwa kwa wananchi. Sasa Mheshimiwa Rais Mwinyi, kwa kweli juhudi zinaonekana, zinaonekana kabisa. Mimi nilikuwa nafuatilia sana kama mwanasiasa miaka yake mitatu na namna sherehe zile ambazo zilikwenda. Kwa kweli kila kinachoonekana si kitu cha hadithi, si kitu cha ndoto, ni vitu ambavyo anasema kuna hichi kinaonekana, umefanya hivi kinaonekana, kuna hichi kinaonekana. Kwa hivyo kwa kweli inafurahisha aliosema kwamba yajayo yanafurahisha. Mimi naona kama ametembea juu ya maneno yake. Mimi napongeza kabisa, napongeza, wale sionekane kwamba mbona mpinzani anapongeza. Hapana, this is the reality. Mabarabara yanajengwa tena mazuri. Bahati nzuri mimi huwa nafuatilia sana kama projects hizi. Projects za maji kwa kweli naweza nikasema hasa kwa sababu mengi nayajua. Development ya miaka hii mitatu sio mchezo, wala huwezi ukalinganisha na hata hiyo ya nyuma. Kila rais anayekuja anafanya yake kwa mujibu wa hali ilivyo, na wanapokezana vijiti. Kwa hivyo rais wa kwanza Mheshimiwa Karume kafanya makubwa, hayasahauliki. Kaja Sheikh Aboud Jumbe naye kafanya yake. Ametoka pale amekuja Sheikh Al Hassan Mwinyi, muda mfupi mnaona alichofanya, biashara Zanzibar ikafunguka. Almuradi yeye na marehemu Maalim Seif Sharif Hamad wanakumbukwa mpaka leo. Alitoka hapo akaja Sheikh Idris Abdul Wakili naye kafanya yake, miaka yake mitano ile, tumshukuru. Katika rais ambaye hasemi vibaya, miongoni mwao ni yule. Baada ya Sheikh Idrisa kaja nani, Dr. Salmini. Dr. Salmini naye kafanya yake. Huu utalii ambao tunauzungumza sasa hivi ule umeanza na Dr. Salmini Amour. Ni mambo ambayo yanajulikana. Ametoka Dr. Salmini Amour, amekuja Dr. Shein. Amekuja Dr. Shein miaka yake 10 naye kafanya yake. Ametoka Dr. Shein kaingia Dr. Mwinyi miaka yake hii mitano na amemaliza miaka mitatu. Mimi kama miongoni mwa wanasiasa na awamu zote hizo isipokuwa ile ya Karume tu ambayo sikuiona vizuri, lakini awamu nyingine hizi nilikuwa mtu mzima na akili zangu naona nafahamu. Kwa kweli Dr. Mwinyi wanasema apewe maua yake, Kiswahili cha siku hizi.
Tifu TV inakupatia video mbalimbali kutoka ndani na nje ya nchi. Tafadhali endelea kutufuatilia kupitia channel yetu ya Tifu TV, YouTube, Facebook, Twitter na Instagram. Bila kusahau kudondosha comment yako, kwani ni muhimu sana. Tifu TV tupo kijamii zaidi.